Mzee mmoja mashuhuri sana kwenye hii nchi
Wazuri hapa lakini
Mimi mashuhuri mimi.
kabisa kabisa Faza, na
haya basi, ukimaliza kama
Umashuhuri wangu nini?
ninakumbuka aidha kwenye media yote nishie kukuona.
ukija kama
YouTube.
haya basi, nikitoka zuhuri tunaenda.
Sasa mimi Zanzibar nitakuwa sitembei, nitakuwa nakamatwa.
Sema ni
Sasa hivi mwanangu pale alikamata mtu.
eh, eh, eh.
Anaambia bwana, mimi nakujua sana wewe.
Ndio hicho nasema Faza, mbona hii sura, mbona mimi sio ngeni bwana?
Eh?
Hivi nikasema tena, nikasema Faza, mimi nakukumbuka wapi?
Ah, niambie bwana, unaniona wapi bwana?
Nishasahau, lakini kwenye vyombo vya habari vingi sana mimi nakuona.
Kwenye YouTube, kwenye YouTube mambo ya vitabu haya.
Lakini ya kweli. Kweli. Mshabiki wa Simba wewe.
Ah, mimi mshabiki wa Simba.
Ah!
Asalamu alaykum. Sasa hiyo ndio sifa yangu, sio mshabiki wa Simba.
Ndio ndio hicho nasema.
Kweli mimi naipenda Simba toka enzi ya Sunderland.
Aha.
Eh? Lakini hiyo ndio sifa yangu bwana.
Vipi?
Mimi ndo nasema huyu mzee mbona mimi kama mzee umekuja kupata nini mara hii? Au ya tarehe 16 ndo umekuja huku? Tarehe 16 ndo umekuja huku kabisa kuwatengeneza. Alafu mbaya zaidi jamaa anakunywa na mashine ya njano. Unaona?
Kwani 16, kwani 16 Simba anacheza hapa?
Sijui mimi nakwambia mzee umekuja huku.
Ananyoa na mashine ya njano.
Na mashine ya njano.
Anakuniudhi sio?
Ah, tajua ni eh?
Kwani iko nyekundu hapa?
Tajua.
Eh?
Iko nyekundu.
Nini mashine?
Kwanza anakunywa na mashine ya njano
Eh.
Nyekundu hamna.
bwana. Kwanza karibu sana bwana.
Sasa bwana hujaniambia mimi unaniona wapi?
Mimi nishakwambia sija huyu amenisaidia.
Nakuja.
Kwa maana kuna sana katika masuala ya mipira. Sasa ile issue ya mipira ndio nitajua.
Mimi bwana naitwa Mohamed Said na najiita mwanahistoria na nimeandika sana, nimezungumza sana kuhusu historia ya Tanganyika na historia ya Zanzibar, na nimekuja hapa mara mbili ku wasema launching, yani kuzindua kitabu cha Hashir Sefu, mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar, cha Hamis Abdullah Meri, maisha yangu, afu cha tatu kile cha Muhammad Ibrahim Hussein Barza Majestic, kile pakatokea matatizo, hatukuweza kuja hapa na kuzindua, lakini tumezindua mtandao.
Aha.
Labda ndio uone yangu mimi kuwa wanasema, mimi sijui, wanasema kuwa mimi naijua vizuri historia ya Zanzibar, historia ya mapinduzi.
Yeah. Sasa ndio hicho ambacho nataka nijue. Wewe ni Mzanzibari?
Hapana, Kiswahili hichi kinakubabaisha.
Hapana, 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 hapana.
Ngoja ngoja bwana, nitakwambia kitu. Sisi tuliozaliwa Dar es Salaam kwa miaka 50 wote tukizungumza. Unamwona huyu mwanangu Rashid, huyu ukimsikiliza akizungumza Kiswahili hazungumzi kama mimi, lakini mimi nazungumza na lahja ile ya pwani kabisa ile. Ndio maana ukaniuliza wewe Mzanzibari.
Na ndio maana ya
Rashid,
Ndio hapa.
sio nakwambia. Na mzee mbona bwana huyu mzee, mbona mzee mashuhuri?
Ah, umashuhuri sina bwana, umashuhuri sina, umashuhuri sina bwana.
Kumwambia nasema kwanza vipi? Sawa, hilo moja.
Naam.
Sio Mzanzibari.
uhuru unatunda.
So sawa.
Naam.
Sio Mzanzibari. Historia ya Zanzibar umeisoma, umeishi ama imekuweje?
Wallahi nitakwambia, mimi baba yangu katika ujana wake alikuwa na marafiki watatu hapa Zanzibar wakipendana sana, hata kiasi pale kwenye varanda yetu kulikuwa na picha yao.
Ah, nakwambia kile kitu umeona
Lakini ndio maisha, ndio maisha, makuja mapinduzi yakatokea matatizo, wawili wale walikufa. Kwa hiyo babangu, kwa hiyo mimi Wazanzibari toka mdogo nawaona ile sports, unakuja nyumbani pale kina mama zetu na mababu yao na utuli ule. Kwa hiyo unaweza kuhisi kuwa na ndugu Kizanzibari wengi.
Yaani mimi nilikuwa nakuona nikafikiria wewe ni Mzanzibari kwa sababu historia ya Zanzibar kwanza imeshiba.
Hapana, mimi mtu wa bara bwana. Naam. Naam.
Kwanza na huo moja utajiri wetu.
Ngapi?
Sasa unasema kwa mtu kuichambua Zanzibar ambaye sio Mzanzibari kidogo ngumu
Ah, safi.
Sasa moja ni kuwa nimeishi na watu ambao,
Nipo.
kwa Zanzibar.
Ah, sijajua mpaka saa ngapi, lakini sifiki magharibi.
na nilikuwa na babangu, kuna rafiki yake mmoja akiitwa Mzee Abdallah, na Mzee Abdallah kwa ndugu yake akiitwa Mzee Yunus. Mzee Yunus alikuwa kwenye polisi ile ya Kiingereza. Hawa wakija sana nyumbani mara, yani na, mimi nakuwa nawaona na nikisikiliza na mazungumzo yao wakizungumza.
Ndio nakwambia sifiki magharibi.
Kwa hiyo ndio ikawa kama mimi nimeishi hii historia.
Haya bwana. Halo.
Alafu nilipokuwa mwanafunzi Kikuu cha Dar es Salaam.
Angalia subiri kidogo. Bwana kazi nampigia kama dakika 5.
Tumesomeshwa historia ya Afrika Mashariki. Kuna somo alikuwa anaita Government and Politics in East Africa, yaani serikali na siasa ya Afrika Mashariki. Nikaisoma historia ya Zanzibar kwa kiasi nikawa na fahamu,
Wallahi. Sasa karibu sana, acha kijana atulie.
lakini umashuhuri sina bwana.
Huo ndio mashuhuri wako.
Ah, wapi bwana eh,
Yaani Marekani anasema hivi, ye hamuogopi mwanauchumi, ye anamuogopa mwana historia.
eh.
Mwana historia ni mtu mbaya sana kwenye elimu.
Ala,
Yaani unazungumza na mwana historia, achana naye.
asante bwana eh?
Anaweza akakukumbusha kitu ambacho yani mwana historia achana naye.
Eh bwana, usinimalize bwana.
Maliza, maliza, maliza kwanza.
Subiri kwanza.
Ah, huyu mwache.